Samaki anasema baba, kama uishivyo nitapeleka. Na mimi ndio maana nafika hatua nasema, unajua nyinyi wanadamu, sisi wanadamu tunamchanganya Mungu sana. Kuna wakati Mungu anawaza hivi, aokoe viumbe au aokoe watu? Maana viumbe akiviambia vinamtii, wanadamu akiwaambia wanaleta pozi. Yaani mtu anaambiwa toa zaka na sadaka kwa uaminifu, anakula. Kunguru anaambiwa huu mkate na nyama usile, mpelekee Elia. Kunguru anafikisha, mwanadamu anakula. Wewe ungekuwa Mungu unamwokoa nani? Simba wanaambiwa huyo anayekuja ni Danieli mtakatifu mtukufu wangu, mwacheni huyo, msimle. Sawa sawa. Simba wanaelewa, akishushwa tu wanasema ni kile Bwana alichosema hakiliwi. Kwa hiyo wanamwachia, badala ya kumfanya wamng'ate, wanaitandika wote, wanakuwa magodoro ya Danieli. Na unajua Danieli naye anamtumikia Mungu wa mbinguni. Alipoambiwa aende, alienda katika jina la Yesu. Kwa hiyo yuko hapo, magodoro yake ni simba, anajimwaya mwaya hapo, watu wanakuja kusema, Danieli, je, Mungu wako amekuokoa? Ni kama Danieli anasema, mnamfahamu au mnamsikia? Ameniokoa katika jina la Yesu. Simba wakaambiwa, kwa kuwa mmeheshimu 10% ya kile kilichodondoka kwenu, tulieni niwabarikishie baraka za mvua hata isiwepo nafasi ya kutosha. Wale wote waliokuwa na njama ya Danieli wakatumbukizwa. Simba wakaambiwa, chekeleeni baraka za Bwana.